Ni katika lengo la kuimarisha huduma za upasuaji katika hospitali ya Tenri kaunti ya Embu. Hii ni baada ya hospitali ya Tenri kaunti ya Embu kupokea vifaa vya upasuaji. Daktari mkuu wa hospitali ya Tenri Dr. George Kimani akisema kuwa mashine hizi zitasaidia wakazi wa Embu na wa mkoa wa Mlima Kenya kwa jumla.
Tulikuwa tuna launch laparoscopy. Tumeanza na general surgery with Dr. Kibe. Itakuwa today we have booked two cases. So we have quite a number of these cases na tunapanga kuzischedule. Tuko na vile daktari amesema, tuko na general surgery cases, tuko na urology cases. Mount Kenya ni si wa kwanza kuanza this kind of surgeries. So it's a big plus to watu wa Embu and Mount Kenya at large.
Aliongeza kuwa vifaa vile vitasaidia sana kufanya upasuaji wa aina nyingi ikiwemo laparoscopy.
Now we have gone ahead to launch now the laparoscopy for general surgery. General laparoscopy surgery is what we call minimal invasive surgery, where the surgeon goes either into the knee or the urinary bladder to do the procedures. This enables the patient to have very minimal hospital stay, 1 to 2 days hospital stay, with minimal bleeding, a very small more wound, minimal pain, and so forth. What we call fundoplication laparoscopically, instead of doing what we are doing before, doing open surgery. So today we are doing it laparoscopically. So by to the tomorrow or the day after, we'll be able to go home with minimal pain and just small stab wounds where the equipment was going through into the abdomen.
Wakazi wa mkoa wa Mlima Kenya na kaunti ya Embu wakishauriwa kujisajili kwani upasuaji huu unatumia bima ya NHIF.
Kwa kawaida tunafanya na zile surgical packages provided by the NHIF, so there should be no worry about payments. Yeah. As long mtu ako na kadi, tunasaidiana na zile rates zimekuwa provided by the NHIF. Wale waana the same prices, we use the NHIF prices as a guide.
Mary Kyalo, Undugu TV.